Shindwa. Kile nataka jioni ya leo usiniangalie tu hali yako, najua kama mtu aliyeko makaburini, kama hakuna matumaini, lakini yupo Mungu ambaye akisema neno linakuwa. Kama anaposema tabiria kama Ezekieli, nataka tabirie kanisa la Maranatha, nataka tabirie King'ong'o, nataka tabirie biashara, nataka tabirie kwamba Mungu akafufue matumaini tena, yale yasiyowezekana yakawezekane, yale wanadamu wasioweza, wewe tabiri tu, yale mifupa mikavu ipate kuwa na uhai. Tabiria pesa zije kwenye mfuko wako, tabiria biashara, tabiria wateja, nasema utanielewa, tabiria watoto wako katika jina la Yesu. Kinachotakiwa ni kutabiria, na Bwana atafanya, sio wewe unafanya. Yale yasiwe au ninaona yale yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Ninakwenda kuona viwete wakitembea mahali hapa, ninakwenda kuona kwa jina la Yesu. Wale wanaonekana waweze wanakwenda kuweza tena. Ninaona haleluya, ninatabiri haleluya. Nataka jioni ya leo tabiri haleluya, hali yako iliyokufa, matumaini yako iliyokufa, nayo yanafufuka kwa jina la Bwana. Sema amina tena. Bado tunakwenda kutabiri jioni ya leo, tutakwenda kutabiri mifupa itakwenda kutafuta mfupa mwenzake katika jina la Yesu. Pesa itakutafuta mahali ulipo, wateja watakutafuta mahali ulipo, kama ni mume atakutafuta mahali ulipo. Ninasema katika jina la Yesu, nimetuma nikwambie, tabiria mifupa mikavu ipate kuwa na uhai. Tunaomba katika ulimwengu wa roho, itakuwa katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Bali gari lako lilipo, tunalitoa kule lilipo, linakufuata. Kiwanja chako kinakufuata kwa jina la Yesu. Ninatabiri, hujanielewa, ungepiga makofi zaidi, ungeshangilia zaidi. Maana yeye anaweza. Bwana wewe wajua, hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, yanawezekana. Ezekieli alitabiri tu, yeye alisema, yeye alitamka na ikawa. Nataka tutamke kwa jina la Yesu, tutamke mtaji ukaje, tutamke upandishwe cheo, tutamke haleluya, hiyo nyumba yako ikaishe, tutamke juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya ambaye amekuwa mlevi haone kabisa, unaona kwamba amekuwa mlevi, kwamba anapotea, lakini utatabiri